Hello, habari. Habari ya siku. Sawa. Sasa neno letu la leo, hili ni somo namba 19, na neno la leo ni neno linaloitwa still. Still. Unaona still kwa Kiswahili tunasema bado. Sawa. Still, bado. Lakini acha uone sentensi nne afu ugundue jinsi linavyotumika ili neno still. Still inamaanisha bado. Okay? Sawa, sentensi namba 1, I still don't know you. I still don't know you. Hii sentensi inamaanisha bado sikujui. Labda mtu amekufahamu, unaongea naye sasa anahisi mnafahamiana, anajaribu kukueleza, lakini unajaribu kufikiria, lakini bado humjui. Sawa, au bado huelewi chochote kumuhusu. I still don't know you. Umeona neno still ndo hilo bado kwenye Kiswahili. I still don't know you. Sawa, I still don't know you. Sawa, eh? Sentensi ya pili inayotumia neno still, I'm still eating food. Unapotaja jambo ambalo unaendelea kulifanya, so sema bado unafanya kitu fulani. Kwa mfano unapokula chakula, sasa bado unakula chakula, I'm still eating food. Ukisema tu I'm eating food, maana yake nakula chakula, lakini ukiweka neno still inakuwa bado nakula chakula. I'm still eating food. Okay? Kwa hiyo neno still linaongeza ladha kwenye hiyo sentence. I'm still eating food. I'm still cooking. I'm still walking. Umeona? I'm still playing football. Kwa hiyo ni sentence kama hizo unaweza ukaweka pia neno still. Okay? Sawa. Sentence namba 3 ambayo inatumia neno still, I will still love you forever. I will still love you forever. Hata unapotaja jambo ambalo utakuwa bado unafikiria utaendelea kulifanya au litaendelea kufanyika, weka neno still. I will still love you forever. Bado nitakupenda daima. Kwa kuna sentensi zingine unaweza ukasema hivyo, I will still be with you. Bado nitakuwa na wewe. Umeona? I will still learning English. I will still learn English, not learn. I will still learn English. Bado nitajifunza Kiingereza. Unaona? Kwa hiyo unafikiria tu hizo sentence. I will still love you forever. Bado nitakupenda daima. Kwa neno still limefanya kazi hapo. Neno lingine, sentence nyingine, don't worry, I'm still here. I'm still here. Usijali, bado niko hapa. Umeona? Kwa I'm still here, bado niko hapa. I'm still, bado niko hapa. Kwa hiyo ukijaribu kutumia kwenye sentence zako neno, hasa unapohitaji kulitumia, sentence zako zitaimarika na zitaboreka, zitakuwa nzuri zaidi. Okay, sawa, usisahau kusubscribe kwenye hiyo channel hapo ili video mpya zikitoka tu unakuwa wa kwanza kuzipata. Sawa? Poa.